Historia ya Bibi Kidude. Bibi Kidude alikuwa ni mwanamuziki mkongwe wa muziki wa mwambao wa pwani, kwa jina jingine unaofahamika kama taarab. Amezaliwa mwaka 1910 kisiwani Zanzibar, katika kijiji cha Mfagi Marigo. Jina lake halisi anafahamika kama Fatma binti Mbaraka, ila Bibi Kidude ndio jina lake analozunguka nalo katika shughuli zake za kisanii. Amezaliwa katika familia ya watoto 7, ambapo baba yake alikuwa akifanya biashara ya kuuza nazi. Kipaji chake cha kuimba muziki kilianza kuonekana akiwa na umri wa miaka 10. Alichukua mafunzo kutoka kwa mwanamuziki mkongwe aliyefahamika kwa jina la Siti binti Saidi. Alikuwa akipenda kuiga kila kitu anachokifanya mwanamuziki huyu, jinsi anavyoimba na hata maisha yake anavyoishi kiujumla. Alipofikisha umri wa miaka 13, Bibi Kidude alitoroka nyumbani kwao Zanzibar na kuelekea Tanzania bara baada alipolazimishwa na wazazi wake kuhusu swala la kuolewa. Alikwenda akaishi Tanzania bara mpaka umri wake wa kuolewa ulipofikia, lakini alipoolewa hakuweza kudumu kwenye ndoa kutokana na manyanyaso aliyokuwa akiyapata ndani yake. Maamuzi yake ya mwisho, Bibi Kidude aliamua kukimbilia kaskazini mwa Misri ikiwa katika miaka 1930. Huku akaamua kujikita na fani yake ya uimbaji na uchezaji ngoma. Mungu alishusha baraka njema kwake. Bibi Kidude akaanza kung'ara na kuwa maarufu kutokana na uimbaji wake mzuri. Alikuwa akisifika kwa kuwa na sauti ya kuweza kumtoa nyoka pangoni, na hata hivyo uchezaji wake wa ngoma ulikuwa ukimvutia kila mtu. Riziki zikafunguka. Bibi Kidude akafungua biashara nyingine ambazo zilikuwa nje ya mziki wake. Alikuwa akiuza hina, wanja, lakini vyote alikuwa akivitengeneza yeye mwenyewe. Ukiacha hivyo tu, Bibi Kidude alikuwa ni mtaalamu wa matibabu kwa dawa za mitishamba. Haikuishia hapo tu, Bibi Kidude alikuwa akifanya kazi za unyago, yaani alikuwa akiwafundisha wanawake jinsi ya kuweza kuishi na mume. Ila kuna msemo unasema kuwa kizuri hakikosi kasoro. Bibi Kidude alikuwa ni mnywaji wa pombe na alikuwa mvutaji wa sigara, ambapo si kwa kawaida kwa wanawake wa Zanzibar. Fani alizokuwa nazo ziliweza kumwezesha kutembea katika nchi tofauti tofauti. Alikwenda Oman, Ufaransa, Hispania, Ufini, Ujerumani na hata Uingereza. Pia Bibi Kidude alipokea tuzo mbalimbali ambazo zilikuwa ni heshima kutokana na kipaji chake. Alipokea tuzo ya Womex, Orders, Medals of Tanzania, Decoration na hata alipokea tuzo ya Zifu mwaka 1999. Nyimbo ambazo ziliweza kumpa umaarufu Bibi Kidude ni kama Muhogo wa Jang'ombe, Ya Laiti, Unyago na nyinginezo nyingi. Lakini tumeandikiwa kuwa hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishi milele. Sote tutakufa. Ilivyofikia tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2013, Bibi Kidude aliiaga dunia akiwa na umri wa miaka 102. Iliwasikitisha watu wengi sana siku hiyo, lakini ilikuwa hakuna jinsi cha kufanya. Tutazidi kuomba dua alale mahala pema peponi. Amin. Na hiyo ndio ilikuwa historia fupi ya Bibi Kidude. Msomaji wako ni yule yule KEAH Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazinimix. But don't forget to subscribe.